Kwa ajili ya kujadili, kuhakiki na kutathmini mwenendo wa chama kila baada ya miezi mitatu. Kwa maana hiyo, baada ya uchaguzi mkuu uliopita ambao ulitambua uwepo na kuchagua wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambao kutoka katika ngazi ya mikoa, jumuiya na taifa, tumepata wajumbe karibu 69, wote wamekuwa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na kwa maana hiyo moja kwa moja wamekuwa wajumbe wa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa hapa Zanzibar. Ndugu waandishi, mkutano wa leo ulikuwa na ajenda nyingi, na ajenda ya kwanza ilikuwa ni wajumbe wenyewe kujitambulisha. Ilifunguliwa na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wakaanza kujitambulisha wajumbe wote. Wajumbe walikuwa 68, ni mjumbe mmoja tu ambaye alikuwa hajahudhuria, ambaye alikwenda katika shughuli nyingine za kijamii, yani ilikuwa ni maziko. Lakini wajumbe wote baada ya hapo, Mheshimiwa Rais alizungumza maneno mazito, alielezea historia ya Mwafrika ndani ya Zanzibar, akaelezea historia ya African Association na Shirazi Association, lakini pia alizungumza historia ya Tanganyika African National Union tangu ilipoanza na TAA. Kwa hivyo umuhimu wa Afrika kujiunga na kuwa pamoja lilikuwa limeanza tangu kipindi kile, na hilo lilielezea vizuri sana. Akaelezea umuhimu wa hawa wa NEC katika mustakabali mzima wa kuongoza siasa za Tanzania, kwa sababu wa NEC hawa ndio watakaotengeneza sera za Chama cha Mapinduzi. Wa NEC hawa ndio watakaotia mchango katika kutengeneza ilani ya uchaguzi wa 2020 2025. Wa NEC hawa ndio ambao watakuwa wanapitisha majina ya wagombea wa tangu katika ngazi za wilaya, mkoa na hata taifa katika uchaguzi zinazokuja za uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini wa NEC hawa hawa watakuja kuwachagua wenzi wao katika uchaguzi wa 2022. Kwa hivyo hili kundi ni muhimu, ni kundi kubwa na ni kundi ambalo tunalitegemea kwa mustakabali wa siasa wa Tanzania Zanzibar. Ajenda zilifuatiliwa na maelezo mazuri ambayo yalikuwa yanataka kuwashajihisha, lakini kuwapa uzoefu wabobezi katika masuala ya siasa za Afro Shirazi za CCM. Kwa hivyo kulikuwa na ajenda moja, ajenda ambayo ilikuwa inaelezea umuhimu, mwelekeo wa muundo wa CCM na jumuiya zake kikanuni na miongozo ambayo imo ndani ya CCM. Lakini pia kulikuwa na nyingine ambayo inaelezea maadili ya uongozi na majukumu ya MNEC ambaye amechaguliwa na itifaki yake kwenye vikao na katika jamii. Hii pia vile ilikuwa ni ajenda imetolewa na ndugu Vuai Ali Vuai, naibu katibu mkuu mstaafu, ni kada na vile vile na msaidizi wa rais kwa masuala ya makamu wa pili wa rais, lakini vile vile na ndugu Mohamed Haji ambaye yeye ni msaidizi wa rais katika masuala ya siasa. Lakini mwisho kabisa, baada ya mijadala na masuala na ufafanuzi mwingi, tukafika katika ngazi ya kupata wajumbe wa secretariat ya Chama cha Mapinduzi, ya secretariat ya kamati maalum ya Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar. Katika uteuzi ule, wajumbe wote kwa pamoja waliamua kwamba kuna ndugu zetu katika secretariat kuwe majina yaliyopendekezwa na yaliyochaguliwa ni kama ifuatavyo. Kwenye ngazi ya organization Yani idara ya organization ya secretariat ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa, amechaguliwa ndugu Bakari Hamad Hamis. Ni ndugu yetu mzoefu, mbobezi, alikuwa katibu wa mkoa, akawa na ofisi kuu, akawa anafanya kazi pale katika ofisi ndogo Dodoma, pale Dar es Salaam, na hivi sasa atachukua jukumu hilo. Lakini nafasi ya pili, nafasi ya uenezi, ni ndugu Catherine Peter Nao. Alikuwa katibu wa mkoa naye vile vile ni kada mzuri, alikuwa hapa ofisini akifanya kazi katika kitengo hicho cha uenezi. Kwa hivyo hivi sasa atachukua nafasi hiyo. Lakini nafasi ya tatu ni nafasi ya fedha na uchumi. Idara ya fedha na uchumi itashughulikia itaongozwa na ndugu Afadhali Taib Afadhali. Yeye ni mbobezi wa mambo ya fedha, ni mjumbe wa NEC, alishafanya kazi katika kodi ya makusanyo ya mapato Zanzibar, ni mtaalamu ya uchumi. Kwa hivyo yeye atachukua nafasi hiyo, na kamati maalum imembainisha kwamba yeye atakuwa ni mtu mzuri na umeridhia kuongoza idara hiyo. Lakini vile vile kuna idara ya siasa na uchumi na uhusiano wa kimataifa. Hii vile vile itaongozwa na ndugu Mwalimu Kombo Hassan Juma. Mwalimu Kombo yeye alikuwa ni mneki kabla, lakini vile vile ni mwalimu mbobezi na yumo katika harakati zote hizi za michakato ya organization ya chama na pamoja na ubobezi katika masuala ya kuipatia mikakati ya kuipatia ushindi chama chetu. Kwa hivyo yeye atakuwa na nafasi hiyo. Lakini vile vile kamati maalumu imepitisha majina ya wajumbe katika kamati ya maadili. Kamati ya maadili ndio kamati inotizama maadili na uendeshaji kinidhamu wa chama chetu. Kamati ya maadili hiyo itaongozwa na mwenyewe mwenyekiti wa chama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mwenyekiti wa kamati maalumu Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Balozi Seif Ali Iddi ambaye yeye sasa hivi ni makamu wa pili wa rais Zanzibar, naye pia atakuwa ni mjumbe wa kamati hiyo, kamati ya maadili. Katibu wa kamati hiyo ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kikatiba na ni Dr. Abdalla Juma Saadallah ambaye ndio mimi ninazungumza sasa hivi hapa, nitakuwa katibu wa kamati ya maadili. Wengine ni Mwalimu Kombo ambaye kama nilivyosema kabla, yeye alikuwa kabla hapo ni mjumbe wa kamati ya maadili, anaendelea na nafasi yake, lakini wakati huo huo yeye atakuwa ni mkuu wa idara. Kuna wajumbe wengine wawili ambao walikuwa wameondoka au wameacha wadhifa huo kutokana na kwamba sio wajumbe tena wa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa hivyo kuna wajumbe wawili wameongezwa na ndugu Yasmin Alu atakuwa ni mjumbe wa kamati ya maadili. Lakini vile vile kuna ndugu mwingine anaitwa ndugu Ramadhan Shaib Juma ambaye yeye atakuwa ni mjumbe wa maadili. Hawa wote wawili majina yao yanatambulikana na wana CCM kama ni wajumbe wabobezi na wajumbe ambao wamekomaa kisiasa. Kwa hivyo kamati maalum imegundua kwamba na imebainisha na imeridhika kwa uchaguzi wao na wamewachagua kwa kauli moja.